Wahanga ni watoto na wanawake. Alafu anatoka mtu hapa mitano mitano wapi? Mambo haya serious kabisa, hamfanyii kazi. Nikimbie mbio, muda umeshaisha. Unajua hata kwenye huduma za kibingwa kuna dawa zingine very sophisticated, lakini kwa sababu tunakosa viwango vya dawa, bei, unaambiwa tu hii milioni, hii milioni 20, unabisha wapi? Acha ufe. Lakini kumbe tungekuwa tumefanyia kazi, utagundua hii dawa labda 800,000 na sio milioni 20. Haya mambo nasema kwa ushahidi, ninayajua. Sasa aje mtu kudanganya danganya hapa, eh? Lakini pia tunapoweka viwango vya dawa, hata zile dawa bunifu ndio watu wanakuja tusitengeneze, kwa sababu tuna takwimu, tunajua wagonjwa wetu kwenye eneo hili ni wangapi. Kwa hata mtu anapokuja tunafanya uwekezaji hapa, it is possible. Sasa ukiwa usipokuwa na viwango vya bei kwenye dawa za afya, ngoja kuonyesha hasara yake hapa, tusome pamoja. Hasara ni ziko za kiuchumi, bei zisizo thabiti, gharama kubwa za moja kwa moja kwa wagonjwa. Umeelewa kwa sababu gani? Hakuna mtu anajipangia anavyotaka. Umeelewa? Anajipangia anavyotaka. Mbili, kijamii, ukosefu wa usawa. Usipokuwa na viwango vya dawa vilivyo sawa katika nchi yako kulingana na hali za watu wako, watu wa maskini wanyonge ndio wanaathirika zaidi. Umenielewa? Na wanakosa dawa hasa vijijini. Ndio hao saizi wanapita wanafanya mikutano ya hadhara vijijini, wanawadanganya. Kiafya, wagonjwa wanaacha matibabu kwa sababu dawa ni nyingi. Unaacha matibabu kwa sababu bei ni kubwa ya dawa. Kwa mfano, nimesikitika juzi nimeongea na mtu amepima katika hospitali kwa vituo vya afya dispensary sijui, akaonekana na homa ya ini, akaandikiwa rufaa kwenda Muhimbili. Akafika Muhimbili akamwambia inabidi upate ufanye vipimo, vile vipimo vyote vinafika shilingi 300,000, lakini homa ya ini inataka tufanye karibia na bure na watu wetu. Yes, kwa nini 300,000? Huyu ni mtu mmoja. Kima cha chini cha serikali shilingi ngapi? Kwa maana kutibu mtu mmoja ni mshahara wa mwezi. Kwa mwezi huo familia hiyo ya watu watano wasile. Huyu ni mtu anawapenda mama.